Na tunaomba Mungu wasaidie watu wako ili neno lako lipate nafasi, maana neno lako lina nguvu ndani ya maisha ya watu. Na tunamwombea pia mwenyekiti wetu pamoja na halmashauri yetu na Tanzania yote kwa ujumla.
Ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Pentekosti wilayani Handeni mkoani Tanga, Petro Kipojo, katika sala maalum ya kuliombea taifa kuhusu swala la mmomonyoko wa maadili kwenye ziara ya mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati. Na hapa mwenyekiti huyo anaelezea lengo la ziara hiyo.
Nitumie nafasi kuwaomba viongozi wetu wa dini kwenye halmashauri yetu ya mji wa Handeni kuliweka swala la mmomonyoko wa maadili kwenye maombi. Tuna changamoto ya ukatili dhidi ya watoto, tatizo ni kubwa kuliko tunavyofikiria. Tuna changamoto ya ndoa za jinsia moja, ushoga na usagaji. Jambo hili tusipolisema na kulikemea kwa nguvu zetu zote, taifa linakwenda kuangamia, taifa litakosa nguvu kazi.
Mchungaji Joseph Sekija wa kanisa Roman Catholic na mchungaji kiongozi wa KKKT Ismail Ngoda kwa pamoja wanaunga mkono baraza la madiwani kwa mpango huo wa utoaji elimu ya kupinga swala la maadili maovu kwenye jamii.
Sisi kama wanakanisa kwa kweli tumefurahi kwamba serikali iko pamoja nasi katika jambo hili la kupiga vita mmomonyoko wa maadili. Kumbe mapambano haya si ya taasisi za kidini peke yake. Mapambano haya ni ya nchi nzima kwa raia wote.
Sababu neno la Mungu linakataza hayo yote ambayo unazungumza. Na sisi tunafahamu kama kanisa, mmomonyoko wa maadili ni watu kumwacha Mungu na kuacha maelekezo ya kimungu. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu kurudi kwenye maandiko, kuendelea kuishi sawasawa na neno la Mungu linavyotaka.
Kwa upande wake, afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya mji wa Handeni Joyce Gideoni amewataka wazazi kushirikiana katika swala la malezi kama anavyoeleza.
Twende tukaelimishe watoto wetu, twende tukalinde watoto wetu kulingana na janga hili. Mtoto wako amerudi shule, kaa naye, zungumza naye. Mpekue mwanao, mwangalie mwanao maendeleo yake. Mimi huwa na kauli moja napenda kuitumia kwamba mlinde mtoto wangu ni mlinde mtoto wako. Jambo hili huwezi kusikia uchungu wake mpaka pale ambapo itakuwa limegusa familia yako. Tunasikia tu inatangazwa kwenye vyombo vya habari, tunalisikia linatangazwa mitaani. Huwezi kujua yule ambaye jambo hili limemkumba anasikia maumivu kiasi gani.
Padre msaidizi wa kanisa la Anglikana Paulo Mgata akahitimisha ziara hiyo kwa sala hii.
Na wilaya yetu katika jambo hili, ili Mungu tukawe salama. Utusamehe wazazi ambapo tumeshindwa kufanya ipasavyo. Tunahitaji sana Mungu rehema zako.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.